Bwana amezua gumzo. Sababu kwa kupiga vitu vitamu sasa unajua mimi ndio nikakumbuka swala la Uganda, wamezua gumzo, Uganda wamezua gumzo rafiki yangu.
Ila haijapitishwa bado, ni kama mawazo yamepelekwa, si ndio?
Sasa unajua kidogo imekuwa kama kuna yani kuna hali fulani hivi ya sintofahamu, nakuta madidio kama wameshaanza.
Yaani mawazo ya Uganda au Uganda, umri wa kuanza kunywa pombe, si ndio?
Yes, yeah.
Ianze miaka 21, sio miaka 18 kama ilivyokuwa kwetu.
Yeah. Yaani Uganda wao wanaongeza.
Ungekuwa mzee Museveni ungeisaini wewe.
Mimi nisinge sign. Umri wa unywaji wa hapa kwetu ni 18.
Kwa nini yani?
Nilikuwa najaribu kuchungulia na Kenya pia ni 18, lakini kana najaribu kuangalia kwa sababu Uganda wao wametoa, nilikuwa nataka nisome ile taarifa.
18 ya. Nadhani United Kingdom 21.
Nao pia wamegawanyika gawanyika kwa sababu huko kunaona kama kuna wengine pia hairuhusiwi. Umeshanifahamu bwana, hairuhusiwi au wengine ndio kwa kibali maalum. Sasa kwa najaribu taka kuiangalia hapa kwa haraka haraka hivi, kwa sababu unajua kuna kitu cha ziada ambacho mimi nimekiona hapa Bantu na ni cha kujiuliza sana, kwa sababu kuna baadhi ya mataifa yako chini hata ya miaka 18.
Wamerudi chini zaidi.
Kuna taifa moja naona mpaka 13.
Nani kina nani hapo?
Ndio nitakuja kukutajia hapa. Ngoja kwanza nipate taarifa.
Mpaka miaka 13? Ah, usiniambie.
Nakwambia unataka kwenda kwenye taifa kuishi huko. Wewe nisubirie kwanza.
Uzuri nishavuka miaka 13, kwa hiyo mimi Tanzania nipo.
Labda kwa ajili ya watoto wako wale mapacha waanze mapema.
Ah, wale ujue vakurithi vinazidi wale wasubiri.
Na unaweza kukuta unawawazia wale. Sasa taarifa kutoka Uganda ambayo nimekuwa nimeona kwenye ukurasa wa MILLARDAYO inasema kwamba serikali imesema inapanga kuongeza umri wa unywaji wa pombe kutoka miaka 18 hadi 21 kukabiliana na unywaji wa pombe unaopita kiasi. Akiongea katika kongamano la pili la wakuu wa kitaifa 2023, tukio hili lilitokea kuandaa mikakati ya kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya kwa wanafunzi nchini Uganda. Kamishna wa Wizara ya Afya ya Akili, Pombe na Dawa za Kulevya, Daktari Hafsa Lukwata amesema dhamira ya sheria hiyo mpya ni kupunguza idadi ya watu wanaonunua pombe. Ndio dhamira yao ya kwanza. Anasema kwa mujibu wa afisa huyo, ikiwa mtu hatumii kilevi chochote kabla ya kufikia umri wa miaka 21, uwezekano wa kunywa pombe kwenye maisha yake hupungua mpaka 48%. Yaani uwezekano kama anaweza akafanya akanywa pombe, kwa anakuwa kwenye wastani ambao atakuwa sio mtu wa kutumia kabisa kilevi. Kulingana na ripoti ya mwaka wa 2023 iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO, kwa wastani wa raia wa Uganda hutumia lita 12.21 za pombe kila mwaka.
Lita 12 kwa mtu mmoja.
12 kwa mtu mmoja.
Lita 12 maana kama lita 1 kwa mwezi wastani ya
Wastani. Pombe kila mwaka. Na wanaume hunywa pombe nyingi zaidi kupita wanawake, ambapo wanaume hutumia wastani wa lita 19.63 za pombe safi kila mwaka ikilinganishwa na lita 4.88 kwa wanawake. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa vifo milioni 3 sawasawa na asilimia 5.3 ya vifo vyote ulimwenguni popote hutokea kila mwaka kutokana na unywaji wa pombe. Shirika la Afya Duniani WHO inasema unywaji wa pombe kupita kiasi ndio sababu kubwa ya magonjwa zaidi ya 200 ulimwenguni. Kwa hiyo wao Uganda wameamua kufanya nini? Kuongeza kwamba miaka 21 kwa kuzingatia athari tajwa ambazo zimefanya nini?
miaka 21 ianze.
Zimezungumzwa hapo ili kuweza kuwalinda wakiwa na umri mdogo.
Na kwa mazingira ya Afrika kwa mtu wa miaka 20, kwa kwetu mtu wa miaka 21 anakuwa amefika kwenye swala la elimu, anakuwa amemaliza form 4, si ndio? Form 4 amemaliza miaka 21.
Miaka ngapi? Miaka 21.
Amemaliza form 4 na wengine wako form 6 amemaliza.
Chukulia tu wastani labda ameanza darasa la kwanza na miaka 7, atamaliza na miaka 14. Ushanifahamu? Miaka 16 hapo.
Amemaliza.
Yes, anakuwa amemaliza form 4 kwa 16 18.
Anakuwa amemaliza mpaka hata university.
Maana yake anaweza kawa yuko kidato cha 5 au cha 6, si ndio?
Anaweza kaa yuko chuo kabisa.
Sasa mimi nikasema hapa sio pa kukaa sana, kwamba walichokiwaza Uganda tunastahili tuwafate au kuna haja ya kuangalia labda sisi tushuke mpaka 16. Nawaza tu kwa sauti. Kwa mfano, kwenye nikupitisha kidogo duniani, zipo nchi ambazo pombe kunywa ni miaka 18, nyingi tu.
Si tukiwemo Miaka 18.
Kwa mfano Australia, ukiwa na miaka 16 wewe utakuwa ni ruksa kunywa divai na bia 18 na pombe kali.
Akodi divai unaanza mapema kidogo.
Divai unaanza mapema, tu wine wine.
Kwa maana tu viwaini waini hivi.
Tu wine, tutamke utu tu wine wine.
Tu vidogo vitu vidogo
Kwa wenzetu kule Australia unaanza mapema. Burkina Faso, pale Burkina Faso ndio nchi yenye umri mdogo zaidi wa kunywa pombe. Mtu ukiwa na miaka 13 unapeleka.
Duniani. Aziz Ki. Azizi jamani.
Mpigie simu muulize kuhusu kwao.
Atatumiza. Unakuta Azizi anapiga vitu.
Sasa Kwa mfano Burkina Faso ruksa.
Miaka 13. Kweli Burkina Faso.
Burkina Faso. Sasa Zimbabwe ambayo ni kinyume cha sheria kwa mtu kuuza au kukopesha vile kwa mtoto aliye chini ya umri wa miaka 16, kwa hiyo 17 Zimbabwe, ngoma mkandamba moto mchubuyu.
Punguza mwaka mmoja tu.
Kwa hiyo punguzo la mwaka mmoja Zimbabwe watu wanakuwa wanaanza kudrink. Ipo Cuba. Kwa wale mliosoma Cuba, tusikilizeni vizuri.
Kwa Cuba, Kwa Humphrey Pole Pole.
Ushanifahamu, yupo kule. Kule Cuba bwana, ukishafikisha umri wa miaka 16 uko huru kufurahia mambo yote zaidi ambayo nchi hii inaweza kuwa hata zaidi ya kinywaji. Ruksa. Lakini Panama na nyinginezo Central, na pamoja ni Central African Republic ni miaka 15.
Kwa hiyo kwa mazingira yetu unaona tushushe hii miaka 18.
Mali. Mimi nimejaribu kuwaza kama Uganda wao wameongeza, sisi kuna haja ya kushusha, kwamba kuna uhitaji huo kwamba kabla ya 18 tushushe.
Pandisha. Unauliza au ndio umesema?
Nauliza
Unauliza watu wengine.
kwa sababu sio hao tu, zipo nchi nyingine ambazo hazitumii kabisa pombe. Kwa mfano kama Yemen inaruhusiwa kuuzwa lakini kwa kanuni kali. Ushanifahamu vizuri bwana, sio kwa wote. Kwa mfano nchi ya Sudani hapa iliyokumbwa na vita kaskazini mashariki mwa Afrika, pombe ni marufuku kali, hapana. Jimbo la Kiislamu lilipiga marufuku utengenezaji na uuzaji wa pombe kileo tangu mwaka 1983. Lakini angalia, ipo Somalia, ipo pia Saudi Arabia, ipo pia na baadhi ya mataifa mengine yako mengi mengi marufuku. Kwa mfano Bangladesh wao matumizi ya pombe na uuzaji ni marufuku, walakini wasio Waislamu wanaishi nchini humo, wanaozuru nchini humo hawako chini ya vizuizi hivyo kwamba wanaruhusiwa kufanya nini? Kunywa mvinyo. Umeona? Hawa kila nchi kuna baadhi ya vitu wamevizingatia.
Sasa turudi kwenye swali lako na tukurudishie wewe. Wewe unaonaje?
Mimi naona kwa macho mpaka dakika hii, lakini najaribu kuwaza, mimi ndio najaribu kuwaza hivi kama Uganda wameongeza, kuna haja ya kushusha kwa sababu kuna wenzetu wameanzia 13.
Yaani kwamba unaona tushushe?
Ndio nikasema tu mimi unajua mimi bado
Kwani kuna watu wamelalamika? Maana mpaka umesema tushushe, labda kuna kitu umekiona. Nini unajua unacho kitu na utafika mbali ujue. Nini umekiona tuambie baba mwanangu wewe.
na sio kwenye swala hili. Unaweza kabisa ukaona kwamba je, kuna haja sasa ya kujaribu kuangalia kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tumeingia kwenye mabadiliko ya tabia nchi.
Hivi tabia nchi inaingia nini hapa? Yaani miaka 16 kwa mfano, kuna baadhi ya mataifa mpaka kijana anaweza akapewa driving license Ulaya hapo kuna baadhi ya mataifa anaruhusiwa kuendesha na kwenye pombe.
Wewe. Kwenye pombe. Kwa kwetu mimi naona kwa kwetu Bongo naona hata kama haiko kisheria, lakini ukifuatilia vijana chini ya umri wa miaka 18 wengi wanakunywa.
Nimekupa mfano wa Australia hapa. Nilikuwa nawaza
Wengi wanakunywa.
hivyo kwamba sasa tujaribu kuruhusu au tujaribu kuongeza au tujaribu kuendelea kubaki hapa hapa, tunakaziaje?
Tukiruhusu.
Sasa sijajua, ndio maana nikasema labda nikiliweka mezani kama mjadala inawezekana kabisa tu.
Ukienda huko mikoani, ukiingia ndani ndani mitaani, vijana wengi wa chini ya umri wa miaka 18 anagusa.
Umenielewa vizuri? Ndio mimi najaribu kuwaza kwamba tuongeze au tushushe.
Wenyewe wanaita kuku nusu. Wanaita kuku nusu.
Kuku, kumbe unawafahamu wanaofanya hivi na unajua kabisa wanavunja sheria, na umekaa kimya, hujapaza sauti.
Nusu. Jahazi. Kwa hiyo
Ina maana tendo linalotokea hapo unalifurahia.
liko tight.
Je, unasikia hiyo? Hiyo ndiyo fursa ikikuita. Y9 wanakupa mkopo wa simu za 4G kwa shilingi 2000 tu kwa siku, na kwa kupitia Y9 Microfinance Bank.